So why Singeli na sio mziki mwingine yoyote?
Ya, nimependa singeli kwa sababu ni kitu ambacho najikuta kipo tu kinapita pita kwenye moyo wangu. Ya, siku nikaona inabidi nifanye singeli.
Kwa sababu ya mazingira ya mtaani nini?
Mtaani kweli Uswahilini na singeli inasemekana kwamba imezaliwa Uswahilini na inaishi Uswahilini. Japokuwa sasa hivi nasikia inaingia ingia sana ushuani kwa kasi.
Yeah, true said.
Ya, sasa mimi kilichonifanya niimbe singeli sio Uswahili. Ya, yani sio Uswahili. Ila nimependa tu, nimeona ya singeli ni mziki fulani ambao nikiwa nafanya na enjoy.
Nakubali, nakubali.
Ya.
Msanii gani ambaye anakuinspire kufanya singeli? Au ilitokea tu ukapenda kufanya singeli? Kwa sababu kila kitu ambacho unafanya kwenye maisha ni inspiration.
Na kuna sema ujamaa huyu.
Kuna mtu jamaa anataka kama yeye, anataka kuwasaidia yeye. Nani alikuinspire kufanya muziki wa singeli?
Mi ambaye ananivutia sana kwenye mziki wa singeli, napenda mziki wake ni Dulla Makabila.
Dulla Makabila.
Ya.
Why Dulla? Unapenda nini kwenye unajua kila ana kitu chake.
Toka
Napenda maandishi anavyoandika, napenda venye ambavyo anavyo style kwenye ngoma zake.
eh.
Unapenda nini kwa Dulla Makabila?
Napenda stori zake.
Storytelling zile.
Ya, yani story yake nikiwa naisikiliza na enjoy, naona.
Okay. So wewe ni mzaliwa wa wapi?
Noma sana.
Mimi ni mzaliwa wa Dar hapa.
Da hapa hapa. Maskani?
Matosa mabegani.
Ah, Matosa Mabegani, Kimara hiyo.
Ya.
Nakubali.
Nakubali. So umeanza muziki lini na kitu gani ambacho unakipenda kuhusu muziki wa singeli? Yaani ukisikia muziki wa singeli ni kitu ambacho una feel yani ile hamu ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Ulianza lini muziki actually?
Mziki nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana.
Ya.
Okay.
Okay.
Mwaka jana ndo nimeanza mziki.
Nani alikwambia una kipaji cha kufanya singeli?
Sikuambiwa, lakini niliona watu wanaifanya singeli afu nikaona kama wanainyima haki zake.
Kuna haki hazipo kwenye singeli.
Yaani kama haitendei haki vile ambavyo wewe unaona kwamba mimi nikikaa humu kuna kitu nitaleta cha utofauti.
Yes. Ya, nimeona mbona kama waitendei haki, ila kwa sababu singeli mziki wa Tanzania na mimi ni Mtanzania, basi ngoja nijaribu kuziba hili pengo.
Nakubali.
Kwa hiyo naamini wewe utaziba pengo la hili ambalo lipo hapa.
Yeah. Yes, naamini.
Kwenye hilo swala la kuziba pengo hapo, tugusie hapo hapo. Je, sasa hivi kuna ile issue ya kusema kwamba wasanii wa muziki wa kuimbaimba wakina R&B, si Afrobeats nani,
Yeah.
Kwenye
wana na kwenye swala la numbers za kule YouTube, numbers za kwenye digital platform kama Boomplay ama wapi kule, wako tu vizuri au sio bana?
Yeah.
Singeli pamoja na muziki wa hip hop kama kidogo wanajikongoja. Bora hip hop kidogo sasa hivi wanakuja kina Young Lunya kina nani, lakini kwa Singeli kwa kutoa kina Meja, wakina Dulla Makabila, wakina Sholo Mwamba, lakini the rest kidogo kama numbers zimekuwa chache.
mkongo ya
Sasa unakuja kwenye game ya muziki wa Singeli na umesema unataka kuziba pengo. Ili kuweza kuliziba hii gap hapa ya numbers, tunafanyaje mzee wangu?
Kwanza ile swali nilijibu kuanzia mbali kidogo.
Mhm.
Kwa nini namba ni chache YouTube na mitandao mingine kwa wasanii wa singeli?
Yeah.
Inakuwa hivyo kwa sababu mziki wa singeli naona ni mziki wenye vita kubwa kuliko miziki mingine. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaamini kwamba singeli ni rahisi kutoboa. Yaani mtu anaamini kwamba nikifanya singeli mimi chapu tu mjini. Yaani singeli sina, mtu anaimba anapiga kelele. Si unabutuka butuka tu kwenye beat imeisha, watu wamesharekodi imeisha hivyo. Kwa hiyo watu wanachukulia singeli ni mziki simple sana. Yeah.
Okay.
Kwa hicho kitu cha kuwa watu wengi sana kugombania kitu kimoja ndio kinafanya mashabiki washindwe kujigawanya. Sasa hivi ukiwaweka mashabiki 15, yani ukiwakusanya tu watu, yani uokote tu babani papa papa, uambie jamani hapa msanii nani, utasikia wanne, watatu wanafanya singeli kwenye watu 15. Sijasema kwenye watu 100 bro, kwenye watu 15 yani unaweza kukuta wasanii wa singeli wanne, watatu. Sasa hii ndio changamoto, mashabiki wanashindwa kujigawa. Alafu chengine wasanii sisi kama sisi hatusapotiani. Yaani mimi nikisikia fulani msanii hata nitumie link yake naweza nisifungue. Shansoma.
Yeah.
Ndio singeli, yani tunaishi hivyo. Natolea mfano mimi mradi nisionekane kama jamaa anajiona bora, kwa hiyo
Mm.
Kwa sasa hicho kitu ndio kinafanya namba ziwe chache, hatusapotiani. Ila ingekuwa labda Dulla Makabila anampa watu wake Meja, Meja na share watu na MC hizo, Yani kuna makundi, kuna watu timu Meja, yani mtu amwambii kitu kuhusu Meja. Dulla Makabila hataki hata, yani hataki hata habari yoyote ile. Ya, kuna mwingine mtimu MC Zo, yani mtu hataki kumsikia msanii mwingine nje ya MC Zo, yeye kashajaza nyimbo zake za MC Zo kwenye simu imeisha. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinafanya namba ziwe chache. Watu tuna watu wale wale, yani kama una watu wako 10 umewashikilia imeisha.
Okay. Kwa hiyo changamoto ya love kwenye singeli ipo.
Ya.
Lakini pia imesha kutokea umeshare link kwa msanii yoyote mkubwa wa singeli alafu akuifungua yani.
Akaipiga chini.
Akaipiga chini, yani aka blue tick alafu akaendelea mambo yake.
Poa.
Sasa unajua YouTube hamna ile habari ya kwamba labda I love you nani na nani.
Huwezi kuona.
Yeah, hawezi jua.
Ya, kwa ila linki tunatuma, mimi na namba za wasanii na nawatumia linki zangu. Wasanii wachekeshaji nawatumia linki zangu. Ila saa zote nyingi unakuta zina blue tick, lakini hauwezi kujua kama nani na nani.
Amefungua hajafungua.
Amefungua.
Na mwingine anaweza kuambia vizuri lakini hajafungua.
Akupa tu moyo ile.
Kwa tu moyo, yeah.
Yani kwamba shaona amemtumia linki mdogo wangu msumbufu, mimi natumia linki ngapi kwa siku? Tumia linki hata 70 kwa siku.
Hata 70.
Alafu yani mimi nifungue linki yako 1 2 3, so kweli sina bando la mchezo. Mtu anaachana nayo, anaweza kwa sababu mshai kuchat chat akakutumia tu kwamba fresh, kazi nzuri.
Fresh, kazi nzuri.
Kama labda nyimbo ndo inaitwa jina fulani, nampenda, kazi nzuri, nampenda, sijapinga mdogo wangu afanye vizuri.
Kumbe kinafiki tu
Kumbe
Au kama
yani.
kinafiki tu.
ile anakupaka mafuta si nini.
Ya, misha nitokea kwa mtangazaji mmoja hivi.
Jina usimtaje.
Jina style.
Ya,
Tumia kodi.
Haya, sawa.
ishatokea kwa mtangazaji mmoja wa redio kubwa tu. Sasa yule jamaa mimi nilimtumia kazi yangu. Nilimtumia linki mara kwanza, nikamtumia na meseji nyingi ya kujibu. Sasa kuna siku nikampigia, akapokea, nikamuelekeza. Akaniambia poa, nitaicheki. Alivyoenda kule akanitumia tu message WhatsApp kwamba kazi nzuri, fresh, unajitahidi mdogo wangu unafanya. Kaona fresh. Nikamwambia bro, mimi nataka je utambulishe kazi yangu ofisini kwako. Kwa tukaongea nini fresh. Siku hiyo sasa mbona nampigia simu ili anipe sheria za kiofisi. Akaniambia subiria kama dakika 12 hivi na kucheki. Sasa ya dakika 12 nilimtumia na link ya TikTok. Kwa hiyo hicho kitu ndo nilichojua, yani nikashangaa pale kaja akaview, yani aliview YouTube, kwa YouTube sikujua sasa, lakini naamini aliview ili mradi ajue habari zangu.
Alivyo YouTube. Yeah.
Sasa TikTok ukiview mtu anaonekana pale kwamba huyu kaangalia.
Anaonekana, yeah.
Kwa hiyo ndio nikacheki pale nikaona yes. Hakulike ila aliangalia na nikajua hajalike, akiamini kabisa kwamba akilike mimi nitajua kama kapita.
Aliangalia. Utajua kama unapita, yeah.
Lakini ile kuview kwake aliacha video imeisha mpaka mwisho, na maanisha imekuja pale kwamba papa hawa fulani kaangalia.
Ameangalia.
Kwa mimi nikajivunga. Sasa ipo hivyo, hata wasanii wengine mimi naamini wanafanya hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Sasa ili kuifanya game ya muziki wa Singeli sasa kuondokana na hayo makando kando, mambo mengine kama hayo, labda kwa hii love kupungua kwa wasanii wenyewe, hata pia kwanza kuwachukua au kufanya kama wewe bwana AZZY KHAN au bana, kwanza kuwachukua ba wasanii, I mean mashabiki wa Msizo, mashabiki wa Sholo Mwamba, wakakaa naye wanakusikiliza wewe sasa hivi.
Yeah.
Hiyo namna unafanyaje ili kuweza kuiweka sawa?
Hapo kazi ipo na bado tunaangalia kwamba tutasave vipi hilo janga, kwa sababu sasa hivi watu hawapekui mziki, watu wameweka mbele ushabiki. Unajua sifa ya kwanza ya shabiki, hata kama anayemshabikia anakosea, yeye anahakikisha kwamba bwana mimi huyu lazima apate haki. Kwa hiyo ni yeye ana haki au hana haki. Sawa, sisemi kwamba nina haki kuliko wasanii wengine, au sisemi kwamba kuna msanii fulani ana haki kuliko msanii mwingine.
Yeah.
Lakini issue ni kwamba tunapoziacha akili zetu huru, yani tusizifungie kwa mtu fulani, yani kwamba mi akili yangu ili mradi nipate mziki mzuri lazima nimtafutie msanii fulani.
Yeah.
Kwa tutoe hiyo hali, tuweke akili huru kwamba sasa tunataka tusikize mziki mzuri. Tunaangalia wasanii ambao wanafanya, tunapekua, sawa, mimi naweza nikatoa ngoma 5 4 zisikuvutie, ila kuna moja ikakuvutia. Kwa sababu unapoimba, mtu anapoimba ataimba mapenzi, ataimba maisha, ataimba uchizi, yani kuna vitu vingi, lakini vyote ni vile vile. Yani anaweza akaimba Msizo nyimbo labda ya maisha na mimi kaimba ya maisha hayo, lakini tukawa tumezungumzia tofauti, kwa sababu maisha yana sehemu pana sana.
Yeah.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ya dakika 3 4 hauwezi ukamaliza vitu vya maisha bado.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hivi ni tukio lipi ambalo unalikumbuka ambao ushakutana kwenye show zako huko chakato chako huko mtaani ukasema da sasa hii Sitakuja kusahau aisee, hao walinyoosha kweli.
Nakumbuka kuna siku moja nilienda kwenye show masuala ya Mwenge. Nimeingia mpaka pale nini fresh Mnyamwezi nimetuna. Wasanii wa kibao wakubwa wamekuja pale wakafanya sana, ila mimi siku ile niliforce mic mpaka nilichoka, yani nikaona
Kwa nini mimi?
Alafu sasa wanakuja, yani kuna watu ambao wanakuja nyuma yangu yani na wanapata ile chance afu mimi naikosa. Kwa niliumiza sana kichwa. Niliumiza sana kichwa kiasi cha kwamba mashikaji zangu wakaelewa kwamba oya mwanetu hapa hayupo sawa. Ikabidi sasa ndo wanipe vibe kwamba oya bila kuchoka hapo wenyewe haina kuwaza. Unajua? Ikaforce ikapatikana na kupatikana, bahati nzuri sikufanya makosa.
Nakubali. Ilikuwa wapi?
Hiyo ilikuwa Kinzudi.
Nzuri, yeah.
Yeah.
Sasa wasanii wa Singeli mmekuwa mkikwama kwenye masuala tofauti tofauti, sawa? Je, wewe kwa upande wako uko na mtu ambaye anakusimamia kwenye kazi zako, kwenye hususan kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, sawa, ikiwa ni lengo la kukuza muziki wako kuwafikia watu kwa haraka, kwa sababu tumeona umezungumzia issue ya wasanii, yani wasanii kuwa na mashabiki zao. Wewe ni mtu ambaye una meneja ambaye anakusimamia au ni mtu binafsi tu kwenye kazi zako zote ambazo?
Mimi bila kuvuja jasho sili. Yaani bila kuvuja jasho na maisha, bila kupambana mimi kama mimi hakuna changu chochote kinachoenda.
Okay.
Yeah.
Na
Kwa hapo sasa hivi anakuja meneja anakuambia, "Oa, mimi bwana AZZY KHAN, mimi nataka tufanye kazi mimi na wewe." Vipengele vile ambao wasema bwana mkuu hapa nataka 1 2 3 4 5 6 7. Bila hivyo tufanye kazi.
Kwanza anajua aso. Yaani hicho cha kwanza kabisa. Kwa sababu mziki sio mchezo wa kitoto. Yaani awe anajua aso, anajua aso zipo vipi. Yaani asije akachukulia poa, yani kwamba fulani yupo pale, fulani yupo pale, mbona ufika pale simple. Yaani asije akachukulia poa. Afu amejitolea kwenye mziki kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Mziki unahitaji vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi hata robo sijautimizia. Kwa sasa yeye yupo, yani atakuwa tayari kutimiza hivyo vitu kwenye mziki wangu. Kama atakuwa tayari fresh.
Nafanya kazi safi kabisa.
Hicho tu, yani azijue aso na ajue kama mziki unahitaji vitu vingi na awe tayari kunipatia hivyo vitu ambavyo mziki unahitaji kutoka kwangu.
Yani kwa maana uwekezaji uwe mkubwa.
Yeah.
Noma sana.
Yes, kama tune in right now, hapa ni Quality Time ya Big Bros Radio na tuko na AZZY KHAN ambaye ni msanii wa Singeli, ameeleza vitu vingi mpaka sasa hii hapa.
Oh yeah. Ah, noma sana.
Vitu vingi sana amevieleza. So kabla tujaendelea, nikukumbushe mfanyabiashara uchukue namba za ushindi ambazo ukiwa nazo mambo yanakuwa fresh. Namba ni 0786380011. Namba hizo ukiwa nazo mzee wangu, tuambie kuhusu biashara yako yoyote ambayo uko nayo na sisi tutafanya jambo la kuibrand biashara yako vizuri kabisa. Lakini pia kama unasikiliza right now, natumia Google Play Store kutumia application ya Big Bros Radio kupata matangazo yote ambayo yanaruka right now.
Oh yeah.
Tuko na AZZY KHAN,
Yes sir.
wanapita mtaani ni wapi?
Matosa.
Matosa.
Matosa Kimara hiyo.
Yeah.
Alafu mtu akamwambia da ndogo.
Dando.
Maisha yani. Sawa, AZZY KHAN.
Yeah.
Kwenye muziki wako najua una ndoto za kufikia mbali zaidi.
Yeah.
Una ndoto za kuwa na collaboration na wasanii fulani. Hebu nipe list ya wasanii wako watano.
Yeah.
Wasingeli watatu, wa Bongo Flava wawili, au kama ni wasingeli wote au Bongo Flava wote. Nichanganyie hapo list ya wasanii watano ambao utatamani kufanya nao collaboration kwa mwaka huu. Huu mwaka hujaisha, miezi minne imebaki mingi sana.
Yeah.
Hao watu kwa mbeleni sio mwaka tu
Au hata kwa mbeleni.
Mimi wasanii ambao nina ndoto nao, wa kwanza Dulla Makabila.
Dulla Makabila.
Yeah.
Role model kabisa.
Role model kabisa.
Wa pili Meja. Wa tatu Elisha.
Dogo Elisha.
Dogo Elisha wewe, no sawa.
Yeah. Wa nne Msizo.
Watano?
Wa tano mtoto mmoja wa Morogoro.
Nani huyo?
Nani wewe?
J Star, J Star, J Combat.
J Combat.
J Combat, noma sana.
Noma sana. Mimi nilipata nafasi ya kumfahamu J Combat, mmoja kati ya artist wakubwa sana Morogoro kwa upande wa Singeli.
Yeah, noma.
Yeah.
Noma sana. Mzee wa sikia, sikia.
Sikia. Noma sana.
Ngoma inaitwa we nani? Ndio hiyo eh?
Tamba sana TikTok we nani?
Hatari sana. By the way, kwenye swala la hapo kwenye kumalizia malizia kutokana na time hapo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Swala la TikTok sasa, si ndio? Sasa hivi ni moja kati ya platform ambayo wasanii wengi wa Singeli wanaamua kutengeneza content. Yaani wao hawaimbi tu muziki wa mradi tu wameimba kwamba oh hivi na hivi, lakini wanaimba content ambayo wanataka kusema nikipiga hapa kule TikTok kule tunaondoka na kijiji.
Watu wanaitika.
Wewe imekaaje hiyo kwenye kuiendea fursa ya TikTok, msemo zangu? Maana tuna mwaka sasa hivi kwenye game, si ndio?
Yeah.
Tumekaaje hapo ili kuweza kuiweka sawa, at least tuende pia mjini. Sio kila siku wale wale tu.
Mm.
Maandalizi yapo, lakini mabomu bado tujaanza kulipua kutokana na ngoja maadui wasogee karibu zaidi.
Mm.
Yeah.
Mbinu za kivita hizo, chukueni wadogo zangu. Mabomu yanafikiwa chini alafu unasubiri maadui wasogee.
Nakubali.
Mm.
Kwa yani hicho ndo kitu, yani vitu vishakamilika, tushatafuta mambo mengi sana. Upande wa uandishi tumekaa poa. Upande ambao bado hujakaa sawa ni wa studio tu, yani kwamba ile uhakika wa kuingia wa kufanya, yani uhakika kwamba mimi muda wote nikitaka kuingia studio kurekodi naingia, yani hapo ndo bado hakuna studio ya utawala. Ila tumeandaa vitu vingi tu, tumeandaa vitu vingi na vitu ambavyo yani ukisikiliza jambo moja linakugea vitu vipana sana. Unaweza ukasikiliza jambo moja na likakufundisha maisha, likakufundisha mapenzi, likakufundisha yani chakula cha ubongo, ukacheka, yani ukajifunza vitu vingi na ukiwa na furaha, yani uko na tabasamu utasema yes, kweli hapa
Yeah.
Hapa kuna kitu.
kuna mwandishi alikaa.
True say.
Yeah.
So tutegemea hiyo mikwaju mwaka huu ama huu mwaka kwanza tunasuka mipango alafu mwakani tunaanza rasmi sasa pale ambapo tutakapojipata kupata sehemu ya utawala sasa studio nini
Yani mikwaju imepangwa ianze kuachiwa rasmi kabisa tarehe 1.
ya mwezi.
Mwezi wa 9.
Yeah.
Nakubali.
Kwa ni kitendo tu cha kufollow, cha kusubscribe, uwe karibu na mambo mazuri.
Yeah.
Yaani tunakuhakikishia tabasamu.
Nakubali.
Sawa, tuambie YouTube unapatikanaje na mitandao ya kijamii pia.
Yeah, kote mimi napatikana kama AZZY KHAN. Unaandika AZZY unaacha nafasi KHAN, AZZY KHAN. Yeah, ni mwindi fulani.
Nakubali.
Nakubali.
Mwendo wa Kimara
Yes, so una brand new joint ambayo uko nayo. Niliona ile ni mpya au ni ya muda kidogo?
usiku.
Usiku. Mimi nilivyoicheki ile ngoma kwanza. Nikasema ile idea ulitoa wapi? Usiku wa manane nikaona wachawi wachawi wengi
Kwa nini usiku wewe ni?
Mm.
sana.
Noma sana.
Ile idea ile, kuna siku tulikuwa uwanjani, nilikuwa napiga piga tizi.
Okay.
Akaja mshikaji wangu, akaja na mchumba. So unajua maisha ya uwanjani, yani inakuwa ile kila mtu ana lake.
Ndio.
Usiniumizie na vitu kama hizo.
Yes. Kwa sasa hiyo ilikuwa wao likaa pembeni. Afu nikaona kama wanataka wafanye mambo ya usiku.
Aya.
Aya, jioni hiyo kabisa hiyo.
Jioni hiyo kabisa.
Ya, kwa sababu si Matosa tunajivunia kwanza tuna uwanja wenye mataa.
Mhm.
Kwa pale hadi night, yani hata ukienda saa 4 saa 5 watu unakuta wanacheza kama kawa.
Okay.
Safi kabisa.
Yeah. Kwa sasa wao walitafuta sehemu fulani ya nyigiza giza, fule mambo anamjua. Ikaja tu ile idea, oya
Idea
Mm.
usiku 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 wa manane.
Mm.
Nasikia michanga changa usiku wa manane. Kwa hiyo nikapita nayo. Na hiyo kazi si nyingine kwamba mimi niliandikia studio. Yaani nilienda studio kurekodi kazi nyingine kabisa, ila nikaona mbona kama
Kuna jambo hili hapa.
ndo jambo hapa.
yani baada ile kazi, unajua ukiwa sio wasanii chengine unachokutanaga nacho, ukiwa studio unaweza kwenda kurekodi kazi fulani ukaifanyia tizi mpaka mudi ikaisha ile kazi, kwa sababu unataka upate beat kali ambayo unasikiza hii nyimbo, hata angeimba mtu mwingine mimi ningeisikiliza.
Mm. Yeah. Mm.
Kweli kabisa.
Sio unaimba tu mradi nimemaliza kurekodi. Je, tuchukulie sasa ameimba mtu mwingine, mimi ningeisikiliza.
Ukajaza space tu pale. Yeah.
Ukisikiza vizuri ngoma sawa, ina zaidi ya dakika 3, yani ina dakika 3 na pointi zake, lakini nimeimba muda mchache sana kutokana na kaona sije nikaimba sana afu nikaimba upumbavu.
Mhm.
Ni karibu eh.
Mm.
Yeah.
Noma sana.
Noma sana.
Basi sawa nangu naona kama time tukimbia hivi. Mwana kutokana pia muda saa 11 za jioni ndio unakwenda ku sign out. Sasa hizi ni muda wa Quality Tech na Mnyamwezi White the M
Mm.
Mm.
au sio bana. Mnyamwezi leo uniambia kuna issue ya mitandao ambayo magari, kampuni
Magari, kampuni za magari.
Magari, sio magari, kampuni za magari.
magari ambazo
Ehe.
zenye teknolojia ya hali ya juu.
Nakubali, eh?
Unajua ndoto nyingi za vijana wengi ni kumiliki gari, umeona, au nyumba, na gari yenyewe iwe ya kisasa.
Mm. Mm.
Na kisasa tunapozungumzia, tunazungumzia habari nzima ya teknolojia.
Mm.
Yeah.
Na leo nawaletea makampuni ambayo yanaongoza kuwa na gari zenye teknolojia ya hali ya juu. Hii ni orodha ya makampuni matano.
Okay.
Nafasi ya tano inashikiliwa na kampuni ambayo inayopatikana Mashariki ya Kati, tunazungumzia Japani.
Mm.
Hii ni Toyota ambayo ina teknolojia ya kuokoa nishati, teknolojia ya mawasiliano, pia na teknolojia ya kuunganisha simu.
Okay.
Nafasi ya nne inakwenda pale Ulaya ya Kati, ambapo kampuni hili linapatikana Ujerumani, ni kampuni la Audi ambao wamekwisha kuanzisha mfumo wa gari kujiendesha yenyewe, yaani gari unaliseti najiendesha
Mm. Ah.
Chuma inaondoka.
yenyewe.
Kwa mwanangu Kimara hii hapa mwanangu twenzetu.
Hii hapa.
Chap kabisa.
Matosa one time hii hapa tunaondoka.
Yeah.
Pia teknolojia ya kugundua kamera na kuunganisha simu. Nafasi ya tatu tunabaki hapo German.
Mm. Mm.
Hii ni Mercedes Benz.
Mercedes Benz hiyo.
Mercedes Benz hiyo.
Hii magari yao yana vifaa vingi vya hali ya juu kama vile teknolojia ya kujiendesha yenyewe, pia mfumo wa kugundua kamera na mfumo wa kuunganisha simu.
Mm.
Pia nafasi ya pili pale pale German,
Mm. Ndio. Ah, jamani mashine hatari hapa.
guess what, hao wanaitwa BMW.
Bwana.
Gari ya ndoto za jamaa gari yake.
Amekubali.
Ah, yaani mimi dream car yangu ni Range mzee.
Ila
Yeah, hiyo BMW sio mbaya.
sawa.
Ambao hawa wanatoa magari yenye kipengele cha kujiendesha yenyewe na pia teknolojia za hali ya juu kama vile kuunganisha simu, usalama na burudani.
Mm.
Hapa tunamzungumzia hapa tunamgusa mzee mzima hapa Easy.
Ah.
Mambo ya nani.
Magari yake hayo.
Luxury nini?
Hapo nambari moja sasa, hii kampuni inapatikana Marekani
Eh.
Nilijua tu.
na huwa tunaizungumza kwa mara kwa mara, na hapa wakati wa hashtag
Eh.
Haitaja.
Ah, Wanyamwezi kabisa.
aliitaja hapa. Umeona, pia inamilikiwa na bosi au tajiri nambari moja duniani. Umeona.
Bwana Elon Musk.
Hii nyingine ni nani? Kampuni gani?
Tesla Cybertruck.
Ya man. Hii kampuni ya Tesla hii hapa.
Wanyamwezi sana.
Umeona, hii kampuni ya Tesla inafahamika kwa kutoa magari ya umeme yenye teknolojia ya hali ya juu, ikiwa ni pamoja na mfumo wa kujiendesha.
Mm.
Magari ya Tesla yana uwezo wa kutambua mazingira yao, umeona, na kuweza kujisimamia bila msaada wa dereva.
Mm. Bwana. Yaani kwamba ile mwanangu wewe, ubongo mwanangu naendeka ubongo hii hapa. Pale mataa pale Morocco pale nasimama safi kabisa.
Tap tap tap. Na maisha yazidi kuwa rahisi na urahisi wa maisha unazidi kuwa rahisi zaidi kwa sababu teknolojia inasaidia kufanya vitu vingi sana kabisa.
Naondoka. True say.
Yo, so time yetu imekata, baki dakika moja tu.
Ila kabla hajamalizia hapo, AZZY KHAN amalizie kitu kimoja ambacho angetamani kuongea na mashabiki zake kwa kipindi hiki hapa usubana.
Yes. Lakini pia kionjo kidogo cha usiku. Moja ngoma fulani hivi na mizuka.
Nakubali. Una kipi cha kuambia mwanangu mashabiki zako ambao wanakusikia sasa hizi kupitia Big Bros Radio?
Mashabiki zangu na watu wote ambao bado hawajawa mashabiki zangu, maana kuna watu ambao wananijua na wameona kabisa ya Asmia AZZY KHAN namshabikia.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kuna wengine ambao ndo kwanza leo wananisikia.
True say.
Ya, kwa mimi cha kuahidi au cha kuwaomba ni kwamba muweze kufuatilia kuhusu mimi, kwa sababu naamini nina ya kuwafurahisha.
Okay.
Nakubali.
Ya, na vipi mtanifuatilia? Kunifuatilia ni kunifollow TikTok, Insta, kusubscribe YouTube na kwenye mitandao mingine yote ya kijamii kuangalia habari zangu.
Yeah.
Ya, na naamini yani utajifunza vingi kwa sababu nimejiandaa kuwafurahisha.
Okay.
Nakubali. Napenda hiyo confidence hiyo.
Confidence ndio kila kitu kwenye maisha mzee.
Kwa sasa inabidi sasa hiyo tuli moja ambako tunaanza kuachia mikwaju yetu sasa.
Hadi hapa.
Inabidi tuje tena hapa kwa ajili ya kutambulisha sasa rasmi ndo bwana oya.